Naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Nashukuru kwa kuja kunitembelea kijijini hapa. Leo nataka nizungumze maneno mawili matatu kidogo kuhusu utapeli ambao mmeusikia wa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ujue huko nyuma tuzungumza sana. Bahati nzuri mimi nilikaa naye kwenye kile chama akiwa Bavicha, akiwa mwenyekiti wa Bavicha, mimi naye nilikuwa Bavicha. Kabla sijaona kukaa kwenye kile chama ni upuuzi, nikaamua kurudi zangu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo juzi tumeshuhudia ni namna gani ndani ya chama mule tana Kigoma, kitu kilichomuokoa Heche ni msiba wa dereva wake. Waandishi mnatakiwa muelewe. Yaani Heche kwenye kikao cha kamati kuu, viongozi wenzake wajumbe wa kamati kuu walimsaga wakamsema kweli kweli, na bahati nzuri mkaona mambo yanaanza kutoka nje. Heche amepiga pesa za tone tone. Leo nimemsikia jamaa mmoja anaitwa Mnyika, katibu mkuu, anajikosha kwamba hazijapigwa, lakini wadau watu wamesema sio hela za tone tone tu bana Mnyika, ni hela za wadau. Yule Godbless Lema anasema alimpeleka sehemu akamkutanisha na mdau akapewa milioni 60. Hiyo milioni 60 Heche akala akafinya yote. Alafu Sugu alimpeleka sehemu Heche akachukua milioni 40 kalamba. Hizo ndio watu wanataka kujua, lakini wapo wengine viongozi wa kamati kuu, kwa sababu Heche ndio makamu mwenyekiti, ili pesa itoke lazima apewe Heche ili afikishe kwenye chama. Wamempeleka kwenye platform tofauti, Heche amechukua amelamba. Lakini Mnyika anamtetea Heche kwa sababu Mnyika ni mwizi mwenzake. Watu hawajui. Nakumbuka mimi nikiwa mule chama kile tulishawahi kukutana na issue ambayo ni kwa sababu tu ya upendo wa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini Mnyika alitakiwa afukuzwe kwenye chama kwa sababu alikosesha chama mabilioni kwa mamilioni ya hela kutoka chama cha Conservative cha Uingereza. Yaani tulipewa hela kutoka chama rafiki cha Conservative cha Uingereza zikaingia zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya mafunzo sijui nini. Mnyika karamba afu akaenda kutengeneza risiti za uongo. Kwa hiyo Mnyika naye ni mwizi, lazima atetee mwizi mwenzake. Au bahati nzuri ndio amehold kile chama. Yaani Mnyika ndio katibu mkuu na Heche ndio makamu mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti kwa mujibu wa katiba, kwa sababu mwenyekiti yuko ndani. Maana yake wao ndio waamuzi wa mwisho kwenye kile chama. Maana yake upigaji wa Heche lazima amshirikishe Mnyika, lakini upigaji wa Heche ashirikishi wenzake. Ndio maana wenzake hawa nao wanaona ni utoto, kwa nini ale mwenyewe? Kwa hiyo pesa zote Heche alizopiga kwenye wadau, kwenye tone tone, kwenye nini, kwenye platform tofauti tofauti ambazo wameshirikiana, kwenye DIDP kule, kwenye chama cha siasa cha Denmark, kwenye vyama vingine, zote hizo ndio ambacho tunasema Mnyika ameshindwa kueleza leo kwenye mkutano wake wa waandishi wa habari. Ametoa porojo porojo, tumezisikia nyingi, lakini aliyoufanya makamo mwenyekiti John Wegesa Heche, yani angezungumza, watu wengi walikuwa na kiu cha kusikiliza huo wizi, lakini ameukwepa. Sisi tulitaka ule wizi wa wadau, hatukutaka wizi wa tone tone, kwa sababu wizi wa tone tone ni swala la kawaida, wananchi wanachangia na kweli, na hata ukimsikiliza Lema, ukimsikiliza Sugu, ukimsikiliza Boniface, hawakuzungumzia tone tone, walizungumza pesa za wadau walipompeleka Heche akachukua pesa, lakini mwisho wa siku eti Heche akajitetea, oh, hizo pesa nilijua ni zangu. Ha? Wamekupeleka kwa ajili ya chama, kwa ajili ya kusaidia mikutano ya hadhara, kwa ajili ya kusaidia kununua vifaa vya chama, kwa ajili ya kuendesha chama. Wewe unasema eti mali yako. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tulitaka leo John Mnyika aende kwa waandishi wa habari azungumzie pesa ambazo ametuhumiwa, sio tone tone. Tone tone ni pesa hizi za kawaida zinachangiwa na watu wa kawaida, na ni hela ndogo hizo, milioni 1, milioni 2. Sehemu ambayo nimeona wamepata hela sana na alikusanya yeye mwenyewe Heche ni Mbeya. Alifika kule Mbeya akadanganya watoto wa bodaboda maskini. Vijana wa bodaboda wamesaidiwa na Chama cha Mapinduzi, wamesaidiwa na mwenyekiti wa CCM Taifa, ametenga asilimia 10 ambayo ni 442 kwa ajili ya vijana, asilimia 4 ile wamepata, wameanzisha bodaboda yao, na wabunge wa CCM wanahangaika na hao bodaboda.
Lakini Heche amefika amechangisha hela amekula. Lakini leo waandishi wa habari, nilikuwa nazungumzia Heche kupiga hela zile za wadau milioni 60, milioni 40 ambazo ndio kiu yetu ilitaka tusikie kwa John Mnyika. Lakini John Mnyika amekwepa kwa sababu zile pesa, ujue ukweli ni kwamba hazina maandishi. Kwa sababu mdau akimpa milioni 60, anayejua ni Lema, anayejua ni Sugu, anayejua ni Boniface Jacob. Hao ndio wamewapeleka kwa wadau. Heche kala hizo hela. Lakini John Mnyika ameshindwa kutueleza hizo pesa ziko wapi. Ameshindwa kueleza Watanzania kwamba hizo pesa, unajua unaposema wewe ni mtu wa haki, wewe ni mzalendo, basi kuwa mzalendo kweli, Watanzania waone in reality kutoka kwenye hati yako wewe ni mzalendo kweli. Lakini sio kupotosha watu, wewe ni mzalendo lakini kumbe wewe ni mpigaji. Lakini upigaji mwingine ambao waandishi wa habari nendeni mkaripoti hili ni aibu. Aibu, John Heche amekaa na dereva wake ambaye Shures yule, Shures Dan Maradufu amekaa naye zaidi ya miaka 10, 10 years zaidi. Amekaa naye akiwa diwani, akiwa mbunge, akiwa mwenyekiti wa vijiji, mwenyekiti wa Bavicha taifa. Analipwa mamilioni, leo ni makamu mwenyekiti. Dereva wake 10 years. Kwanza moja cha ajabu, ameenda naye Kigoma, ameenda kumlaza kwenye gesti ya shilingi 6,000. Haya mambo sijui kwa nini hamuyaripoti. Yaani ripotini haya mambo afu muweke na ile gesti ya Ntahamba. Gesti inaitwa Tahamba Guest House. Ile gesti, ngoja niwaambieni wale ambao mmetembelea Kigoma, ile gesti ndio the cheapest guest pale Kigoma. Halafu ile gesti pembeni kidogo kwenye hiyo gesti kuna makaburi. Manake ndio sehemu ambao hao mabinti wanajiuza machangu doa, ndio wanajiuza Kigoma pale. Kwa hiyo Heche ameenda kumpeleka dereva wake kwenye gesti ya 6,000. Dereva ambaye ndugu yangu ndio mbeba mabomu. Sivyo, unanielewa? Ndio mbeba mabomu kwa ajili ya Oktoba 29, Oktoba 29 gari ile ndio ilitumika kubeba mabomu, kulipua vilipa petroli. Hiyo dereva ana msongo wa mawazo, amefanya kazi kubwa sana ya kuvuruga nchi hii, alafu mnamkaribisha aende tena tarehe 7 mwezi wa 7 kuvuruga nchi. Dereva amekaa na msongo wa mawazo, anaangalia gesti aliyolala, alafu anaangalia miamba imelala hoteli ya kifahari, alafu akitoka hapo anaendesha gari ya kifahari ya milioni 400 V8 ndiye anatembeza nchi nzima, alafu anapelekwa gesti ya 6,000, alafu anapewa na madawa sijui ya kuongeza nguvu yake, ndio wameyakuta mule ndani. Dereva lazima apate msongo wa mawazo. Lakini pili, huyu dereva mnayemuona wa John Heche, John Wegesa Heche, miaka zaidi ya 10, niwaambieni hana hata choo, chumba cha kulala hana. Ninyi waandishi wa habari vijana wote mmetafuta tafuta, mmejitafuta, bado vijana wadogo, mmepata vichumba, mnajenga misingi tunaona. Lakini yule dereva mnayemuona maradufu yule Idani, ni umri wake ni mkubwa, ana watoto, ana mke. Kila siku mke wake anamuuliza, baba, nyumba kama hii, yaani nyumba haina nyavu. Mmeona Heche ameenda kwenye msiba ule, mmeona juzi. Chukueni ile nyumba Heche alipokaa pale, ile nyumba nyavu haina, wekeni watu waone sehemu ambapo alikuwa amepanga maradufu. Nyumba ya shilingi 8,000 kwa upande wa Tarime, nyumba 8,000 ndio amepanga kwa mwezi, nyumba ambayo amepanga Dani dereva wa Heche 8,000. Lakini pili, tatu, yule dereva alikuwa ana bima ya afya over 10 years, ana bima ya afya, ameendesha mbunge, ameendesha makamu mwenyekiti, amemwendesha mwenyekiti wa vijana taifa, hana bima ya afya, ana NSSF. Manake leo familia yake haina chochote. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mwendeni mkahoji haya mambo. Wewe unajidai ni mzalendo, unataka kuliokoa taifa hili, unaliokoaje wakati dereva wako tu ameshindwa kuokoa? Yaani umeshindwa kumuokoa dereva wako Dani maradufu, umeshindwa kumuokoa dereva wako Dani na familia yake. Umemlaza gesti ya 6,000, anatoka kubeba mabomu, lakini vile vile unampeleka kwenye gesti, msongo wa mawazo. Kwa hiyo nendeni mkaripoti haya mambo kwamba moja, John Wegesa Heche ni mwizi, na John Mnyika hajatuambia ule wizi ambao umesemwa na viongozi wa kamati kuu, yani wajumbe wa kamati kuu, the giant guys ambayo ni Godbless Lema, Sugu, Sugu yule Joseph Mbilinyi, si ndio Sugu? Ehe, na Boniai, Boniface Jacob Boniai, wamesema jamaa amekula mamilioni kwa mamilioni ya chama.
Lazima atoke aseme amekulaje ama milioni kwa mamilioni. Leo anamtuma. Alafu pili, mwendeni mwambie kwa nini wanamtuma Heche nani Mnyika kuongea badala ya Brenda, kwa sababu mwenezi wa chama ni Brenda. Leo wamemtuma Mnyika kwa sababu chama kimeshikwa hapa. Ni chama kimeshikwa hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu yangu, naenda ukaripoti, usiogope, kamwambie John Wegesa Heche ni mwizi. Lakini John Wegesa Heche ameshindwa kusaidia dereva wake, amekufa kifo kibaya kwenye gesti ya F6, lakini pili ameshindwa kumpa NSSF na bima ya afya, familia inaishi maisha magumu. Lakini Chama cha Mapinduzi leo kwenye msiba ndio kinaenda kumchangia tofali mke wake ili aweze kujenga, na ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara, ndio amechangia tofali kwenye ule msiba na kila mtu ameona ilikuwa public. Asanteni sana.